Ni katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kesi iliyoletwa hapa na mwananchi George Mzigo wa Ndevu dhidi ya Waziri wa Kilimo, Bodi ya Sukari na baadhi ya taasisi za serikali imeletwa leo kwa ajili ya kusikilizwa kwenye mahakama hii. Pamoja na mambo mengine, mahakama imeahirisha shauri hili mpaka Septemba 23 ya mwaka huu. Nje ya viunga vya mahakama hii tumezungumza na mawakili wa pande zote mbili, kwa maana ya mawakili wa George Mzigo wa Ndevu na wenzake 23 ambao kimsingi ni wakulima wa miwa kutoka bonde la Kilombero, pamoja na mawakili wa upande wa serikali, ili kujua nini hasa ambacho kimejiri katika kesi hiyo ya msingi, ambayo msingi wa kesi hii inahusiana na sakata la utolewaji wa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi.
Naitwa wakili Ferdinand Makore, ni wakili wa Mahakama Kuu. Pamoja nami nipo na mawakili waandamizi Dr. Rugemeleza Nshala, wakili mwandamizi John Seka, wakili msomi Edison Kilatu, Frederick Msaki na mawakili wengine wengi ambao wameshiriki katika kesi hii ya wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero, ambapo kesi hii sasa imefunguliwa na bwana mmoja anaitwa George Mzigo wa Ndevu na wenzake 24. Leo mahakamani hapa mahakama Masjala Kuu Dar es Salaam tulifika kwa ajili ya kesi hii kuanza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Rumisha. Lakini Mheshimiwa Jaji Rumisha leo hakuwepo, kwa hiyo kesi hii imeahirishwa mbele ya Mheshimiwa Msajili Mushi. Lakini pamoja na hayo kwa upande wa serikali, kwa sababu hao wakulima wamemshtaki waziri wa kilimo pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, walipewa amri na mahakama ya kuleta utetezi wao, yani kwa maana majibu kwenye kesi hii, ambapo majibu hayo yaliwasilishwa mahakamani tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu. Sasa katika majibu yale, kwa maana ya majibu pamoja na viapo kinzani, yani reply pamoja na counter affidavit, wameeleza mambo mengi sana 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 ambayo yanahusiana na kesi hii. Kwa kuzingatia utendaji wa haki, leo mbele ya msajili Mushi, timu ya mawakili wa wakulima wameomba kuongezewa muda ili tuweze kufile majibu ya ziada dhidi ya majibu ya serikali. Na Mheshimiwa Mushi ametoa amri hiyo kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 9 tuweze kuwasilisha majibu ya ziada kwa maana ya rejoinder kwenye hiyo reply ambayo imewasilishwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tutaweza kukaa na wakulima kuanzia leo ndani ya siku 5 kuweza kupitia karatasi baada ya karatasi, kwa sababu kuna nexus nyingi sana ambazo zimewasilishwa na serikali, kupitia kuona uhalali wa nyaraka hizo na kupeleka majibu yetu ndani ya siku 5. Na mahakama pia imetoa amri kwamba tarehe 23 hiyo hiyo ya mwezi wa 9 shauri hili litasikilizwa rasmi mbele ya Mheshimiwa Jaji Rumisha. Kwa hiyo tuwaombe tu wakulima pamoja na watu wapenda haki wa nchi hii waweze kufika mahakamani saa 3:30 asubuhi tarehe 23 ya mwezi Septemba mwaka huu kwa ajili ya kusikilizwa sasa hoja za msingi ili tuweze kwenda mbele. Na tunamshukuru pia AG, kwenye kesi hii hajaweza kuleta pingamizi lolote la awali, yani PO. Hiyo ni kesi ambayo inakwenda kwenye msingi wake, yani on merit, kwa sababu hakuna mapingamizi ambayo yameletwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo kesi itaanza kusikilizwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 saa 3 asubuhi.
Majina naitwa Hangi Changa, ni wakili wa serikali mkuu kutoka ofisi ya wakili wa serikali. Leo tulikuwa na shauri la George Mzigo wa Ndevu, ambapo hilo shauri hilo lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kuja kusikilizwa, na hili shauri lilikuwa limepangwa kuja kusikilizwa kama lina uhalali wa kusikilizwa mbele ya mahakama, kama hakuna dosari yoyote ya kisheria. Na sisi mawakili wa serikali baada ya kupata haya malalamiko kutoka kwa George Mzigo wa Ndevu pamoja na wenzake 23, tuliyasoma yale malalamiko, hatukuona dosari la kisheria, yani pingamizi la kisheria. Kwa majibu yetu ambayo tuliwasilisha mahakamani, tuliwasilisha yakiwa hayana pingamizi la kisheria. Kwa leo shauri lilikuwa limekuja kwa ajili ya kusikilizwa, ambapo tumeiambia mahakama kwamba tayari tulitekeleza amri ya mahakama ambayo ilikuwa ni ya kuwasilisha majibu yetu kabla au mnamo tarehe 10 mwezi wa 9, na pia tuhakikishe kwamba tunawapatia upande wa pili, upande wa walalamikaji. Kwa hiyo sisi tarehe 10 mwezi wa 9 tuliwasilisha majibu yetu, Na hatimaye tukahakikisha kwamba tumewapatia upande wa pili ambao ni walalamikaji. Kwa hiyo leo kwa bahati mbaya Mheshimiwa Jaji ana udhuru, hakuwepo. Kwa hiyo shauri lilienda kwa msajili Mushi, ambapo shauri imebidi liahirishwe na kupangwa tarehe nyingine. Lakini tukiwa kule mahakamani, mawakili wa waleta maombi walikuwa wana maombi, wakasema kwamba wamepokea majibu yetu ambayo serikali tuliandaa, lakini walivyoyapokea yale majibu wameona kuna vitu vingi ambavyo tumeviweka kiasi kwamba wanaona kuna haja ya kuleta majibu ya nyongeza. Kwa hiyo wakasema kwamba na muda wao wa kupeleka majibu ya nyongeza wanaona ulikuwa ni mchache kulingana na kwamba wateja wao wanaowakilisha ni wakulima wanaotoka vijijini Morogoro. Kwa hiyo wakaomba kwamba wanaomba waongezewe muda angalau wa siku 5 kuweza kuleta majibu ya nyongeza. Hasa kwa sababu ni haki ya msingi ya kisheria, upande wa serikali hatujaona haja ya kuanza kupinga wao kuongezewa huo muda, na mpaka wameomba, wamesema kwamba wateja wao ambao walikuwepo mahakamani wapo. Kwa hiyo leo wanataka watumie siku ya leo na kesho kuandaa majibu. Kwa hiyo tumewaruhusu waweze kuandaa, na mahakama imeruhusu ombi hilo na imewaagiza kwamba mnamo tarehe 23 wao wameshawasilisha hayo majibu ya nyongeza, halafu hiyo tarehe 23 shauri hili litakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Sasa hiyo tarehe 23 kinachoenda kusikilizwa sio yale madai au malalamiko walioyaleta huyu George Mzigo na wenzake. Kinachoenda kusikilizwa pale ni uhalali wa hili shauri, kwamba je, hili shauri hili halina dosari yoyote ya kisheria? Upande wa sisi mawakili wa serikali hatujaona dosari, lakini mahakama inaweza ikaenda pia pale mara nyingine ikaibua ikaona kwamba kuna dosari pia ya kisheria imeiona, na ikataka mawakili wa pande zote mbili tuweze kuielezea. Na kama mahakama pia itaona siku hiyo hakuna dosari yote ya kisheria, mahakama ina maana baada hapo utaratibu shauri itabidi liende kwa jaji kiongozi au kwa jaji mchaji, ambapo sasa atapanga kwa majaji watatu ambao watakuwa na mamlaka kusikiliza shauri la kikatiba. Maana shauri la kikatiba linasikilizwa na majaji watatu. Kwa hiyo tarehe 23 hiyo ndipo shauri litahama sasa liende kwa majaji, kwa jaji kiongozi, ambapo jaji kiongozi au jaji mchaji atapanga kwa majaji watatu kwa ajili ya kusikiliza sasa hilo maombi mama, kile ambacho George Mzigo na wenzake wanalalamikia.
Kwa majina naitwa George Mzigo wa Ndevu. Sambamba na mimi niko na wenzangu kama 23, kwa jumla tuko kama watu 24. Sisi ndio ambao tunakuja kuomba msaada wa tafsiri uhalali wa sheria kuhusu uingizaji wa sukari nchini. Kwa sababu ikiachiwa hivi mamlaka fulani au mtu fulani, kwa mfano sasa waziri akawa yeye ndio mwenye mamlaka makubwa ya kuagiza sukari Tanzania, kwa kweli wakulima tunakwenda kufa moja kwa moja. Hii ni jambo baya sana. Ukiangalia sasa kule Kilombero, sisi ambao tunalima mua mpaka sasa watu hatujalipwa malipo yetu ya mwezi, kwa sababu wanalalamika kwamba soko ni baya, na sisi na mwekezaji wetu Kilombero Sugar tunafanya wote biashara pamoja ya kuuza sukari. Kwa hiyo sukari iliyokuwepo nje ambayo imeshazalishwa sasa pale kiwandani ni nyingi sana. Kwa hiyo sukari iliyoingia Tanzania kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo imetuharibia sana soko letu. Kwa hiyo tumekuja kuomba Mahakama Kuu iweze kutengua hiyo sheria na kumnyima mamlaka Mheshimiwa Waziri na wadau wake kuweza kuingiza sukari nchini, ili sisi kama wakulima na hii nafasi inayobakia Gap Sugar waweze kuagiza wale wenye viwanda, itatuletea tija sana sisi wakulima. Asanteni sana.
Kwa sasa mnaathirika kiasi gani kwa namna zoezi lilivyofanyika baada ya serikali kuruhusu sukari kutoka nje? Nyinyi kama wakulima.
Sisi kama wakulima kwa kweli tunaathirika sana, kwa sababu kila mwaka kulingana na mkataba wetu wa Cane Supply Agreement, kila tarehe 11 mpaka tarehe 15 huwa tunatakiwa kila mkulima awe ameshalipwa hela yake ya miwa. Lakini kwa sasa wote ambao waliuza kuanzia tarehe hiyo, kwa hiyo kuanzia tarehe 11 hakuna malipo mpaka tarehe 30 watu ndio wameanza kulipwa. Lakini ukizingatia kwa mwezi huu uliokuwepo sasa hivi, wote waliouza ambao kutakiwa kulipa tarehe 15 wamelipwa tarehe 30, na baadhi yao ikiwepo mimi mmoja wapo tena sikulipwa tarehe 30, wale jamaa hawana hela ya kunilipa. Hivyo nafikiria tena mimi ikibidi sasa nimfungulie kesi mwekezaji kwa sababu hajanilipa hela yangu kwa wakati. Kwa hiyo ni athari kubwa sana kwa watu wote wa Kilombero.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanafuatilia kwa karibu sana kesi?
Ninachoweza kuwaambia Watanzania wanaofuatilia karibu jambo hili, tunaomba watuunge mkono sisi wakulima wadogo wadogo kutokana na maisha yetu yalivyokuwa. Tunapotoka Kilombero kuja huku, kwanza gharama ni kubwa sana. Tunashindwa, tunalazimika kukwea magari usiku kudandia malori mpaka tunakuja kufika. Tunaomba watuunge mkono kwenye jambo hili, waweze kutusaidia tuweze kupambana kupata haki kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Tukiruhusu hili likitokea, tutatengeneza kitu kibaya sana katika nchi.
Sera ya ubinafsishaji na uwekezaji ilipoingia, tulihimiza sana wawekezaji waweze kuwasaidia wale outgrowers, yani wale ambao wanafanya kazi ndogo ndogo kwa kuzunguka au mashamba yao au viwanda vyao. Na hili lilifanyika na msingi wake ni kuwaongezea wakulima utaalamu na vile vile kuongeza ajira. Sasa mgogoro huu wa Kilombero kama usipoamuliwa vizuri utawapa kiburi wawekezaji wengine wote, wawe ni wa viwanda, wawe ni wa madini na kadhalika, kudharau wale wafanyabiashara ndogo ndogo wanaohusiana na viwanda vyao vilivyowazunguka. Kwa hiyo linaweza likaonekana ni jambo dogo kwa sura ya nje, lakini hili ni jambo kubwa sana. Na huu mgogoro wa Gap Sugar ni jambo ambalo limesababisha rushwa kubwa sana katika hii sekta ya sukari. Mimi nimekaa bungeni pale miaka 10, ninaujua. Na ninavyojua ni kwamba kuna kateli zinatengenezwa ili kuweza kutengeneza ile Gap Sugar. Sasa ukiacha miwa ya hawa wakulima wadogo wadogo, na niseme wazi, viwanda vilivyokuwepo zamani vile vya mwanzo, Kilombero, TPC, Mtibwa pamoja na Kagera, vinne vile, ungeweza ukafikiria kwamba kwa uchache wao visingeweza kuondoa lile gap. Lakini kuna viwanda vimeongezeka, Bagamoyo ya Bakhresa imeongezeka, hapa Mkulazi, alafu imeongezeka ile ya magereza pale Dakawa nafikiri. Lakini bado lile gepu linaongezeka. Yaani ni lazima katika akili ya kawaida mtu uamini kwamba hiki ni kitu ambacho kinatengenezwa na watu fulani na wakubwa fulani. Kwa hiyo sasa hii sheria ikiingia, alafu matokeo yake ruksa ikatolewa, sasa sukari iagizwe moja kwa moja, maana yake ni kuua sasa jitihada zote hizo za kutumia wale outgrowers pamoja na viwanda vya ndani kuweza kuzalisha sukari hapa hapa, kitu ambacho tunaweza. Kwa hiyo mimi ninawatakia kila laheri mawakili kwenye hii kesi, na kama mahakama mnavyosema hapa mahakamani ni kwamba tunataka haki na lazima ionekane inatendeka.